Wakati wa ajali yangu ambayo niliyoipata wakati natoka Kigoma kuhubiri, shetani aliponinukia kwa njia ya kifrimason, baada ya kufunua siri nyingi katika nyimbo zangu, alikasirika. Ajali hiyo ilisababisha mengi. Waimbaji wa Injili walisema kila mmoja la kwake. Watu duniani wasiokuwa na imani, wenye imani nao wakasema ya kwao, lakini manabii na mitume wakapata fursa ya kunishambulia. Wengine wakazuia michango isichangishwe ili niweze kufa kabisa. Lakini pamoja na maneno yote, nilijua Mungu ana kusudi na mimi. Nilikaa kimya, na leo ninamshukuru Mungu niko hai. Acha niseme asante Yesu, japokuwa nimebaki nina majeraha makubwa, nina miba katika mwili wangu, japokuwa mtu akinitazama natembea anaweza akajua sina mwiba, sina makovu, ila acha safari iendelee. Sikia wimbo huu.